Mpenzi mtazamaji, ni Jumapili ya tarehe 14 mwezi Julai mwaka wa 2024. Mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika taarifa zetu za Undugu Matukio leo hii, tukiwa tumekuandalia taarifa kemkem. Mimi naitwa Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara ni Priscilla Mwangi. Tuanze na vidokezo.
Rais William Ruto aahidi kuhakikisha anapata mawaziri waadilifu ili wamsaidie katika utendakazi.
Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Msikuwe na wasiwasi, huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha na Kenya itakuja kufurahi.
Kaimu inspekta wa polisi awahamisha maafisa wote wa polisi wa kituo cha Kware, huku idadi ya miili ikifikia 18.
The police service and I would like to assure the public that we are committed to conducting transparent, thorough and swift investigations.
Viongozi wa upinzani waendelea kuunga mkono mazungumzo ya kitaifa.
Kwamba nchi ya Kenya tuweze kutatua shida zetu ambazo tuko nazo kwa njia ya amani, kwa njia ya kusemezana. Sisi tunasema tunamuunga mkono.
Na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump anusurika kuuawa kwa kupigwa risasi katika mkutano wa hadhara.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Kumbuka taarifa hizi mtazamaji pia unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV Kenya, na pia nakupa fursa nyingine uweze kusema nami kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nitakuwa nayasoma kadri muda unavyosonga. Tuanze na taarifa yetu kuu siku hii ya leo. Rais William Ruto ameahidi kuwa Wakenya watakaohudumu katika baraza jipya la mawaziri watakuwa wenye tajriba ya kutosha, uwezo na maadili ya utendakazi. Rais Ruto akiongea katika kanisa la AICPA Ndonginyo, eneo la Ndaragwa, kaunti ya Nyandarua, amesema kuwa ako tayari kuhakikisha kuwa kuna mwamko mpya katika kuwahudumia Wakenya. Rais pia ametangaza kuwa anaunga mkono vita dhidi ya dawa za kulevya na mihadarati nchini ambavyo vilikuwa vinaendeshwa na naibu wake Rigathi Gachagua. Mwanahabari wetu Masi Sami anatufungulia taarifa zetu leo hii.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kuwafuta kazi mawaziri wote katika baraza lake la mawaziri, sasa ametangaza kuhakikisha kuwa anachagua mawaziri walio na tajriba, utendakazi na maadili mema, akiwataka Wakenya kumwombea anapofanikisha jukumu hilo.
Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AICPA Ndogino, kaunti ya Nyandarua, Rais Ruto amesema mazungumzo ya kitaifa ya siku 6 yatampa nafasi wakati akijaribu kuwasaka Wakenya watakaohudumu katika serikali yake na kuhakikisha kwamba anatimiza yote aliyowaahidi Wakenya katika manifesto yake.
Mimi Rais nikupongeze kwa yale ambayo yote unapanga kuweka Kenya kwa laini. Kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii, kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, Rais, utapata matatizo.
Na japo kumekuwa na atiati kuhusu uhusiano wa Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, Gachagua aliyeandamana na rais amewataka wenyeji wa Mlima Kenya kuunga mkono serikali ya Rais Ruto.
Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona area zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa.
Akiorodhesha baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo serikali yake imeanzisha katika eneo hilo, Rais Ruto amesema ametenga shilingi bilioni 1.5 za miundo msingi katika kaunti ya Nyandarua ili kuimarisha umeme na ujenzi wa soko la kisasa eneo la Ndaragwa. Soko ambalo anasema litahakikisha biashara zinafanyika katika mazingira bora, huku akibaini kuwa azimio la serikali ni kuona kwamba watu takriban 14,000 wanapata ajira katika huduma ya umeme ifikapo mwisho wa mwaka huu.
Tumekubaliana Mambo ya soko, mimi nilisimama nikasema hata kina mama mboga watafanya kazi mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima, kuna usafi. Leo tumetangaza tunakamilisha soko ya Ndaragwa. Tunaanzisha soko ya hapa Mailo Inya. Hapa Nyandarua tumeweka shilingi bilioni 1 na milioni 50. Mpango yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya Nyandarua katika huduma ya stima ya last mile.
Hata hivyo, vita dhidi ya dawa za kulevya na mihadarati nchini hazingekosa nafasi katika ziara hiyo ya Rais Ruto eneo hilo, Rais akitangaza waziwazi kuwa anaunga mkono juhudi za naibu wake katika kukomesha uuzaji na matumizi ya dawa za kulevya nchini.
Mimi nataka nikubaliane na Deputy President. Hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu wahangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache.
Masi Sami, Undugu TV.
Shukran sana Masi Sami kwa taarifa hiyo, mtazamaji. Na sasa tusonge mbele. Naye kaimu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amewapa uhamisho maafisa wa polisi waliokuwa wanahudumu katika kituo cha polisi cha Kware eneo la Pipeline jijini Nairobi, ambapo miili ya watu wengi ama miili ya watu wengi wao wanawake ilipatikana imetupwa katika timbo eneo hilo. Kaimu inspekta huyo amesema nafasi za maafisa hao zitachukuliwa na maafisa wengine, huku uchunguzi kuhusu tukio hilo zikiashiria uwezekano wa mauaji kusababishwa na makundi ya itikadi kali, mauaji ya kupangwa au visa vya uaviaji wa mimba. Hatua hiyo inajiri wakati ambapo idadi ya miili iliyopatikana ikifikia 9 baada ya sehemu ya mwili mmoja kupatikana leo hii.
The police service and I would like to assure the public that we are committed to conducting transparent, thorough, and swift investigations. Our departmental resources and the officers, in collaboration with the ODPP, are working tirelessly to conclude the investigations within 21 days. Furthermore, we are committed to ensuring transparency throughout the post-mortem examination process by collaborating with the relevant stakeholders, including the media and the civil society. To ensure a fair and biased investigation, I have moved the officers from Kware Police Station. In these difficult times, we stand with the community and remain committed to uncovering the truth and bringing those responsible to justice. We therefore appeal to members of the public to avoid any speculation and instead give room to investigations, and also collaborate with us by frontiering information with our Homicide Investigations Unit at DCI or the nearest police station.
Gavana wa kaunti ya Busia Paul Otuoma ametangaza kuunga mkono hatua ya kinara wa upinzani Raila Odinga kufanya mazungumzo na Rais William Ruto katika juhudi za kuleta uwiano na utangamano humu nchini. Akizungumza na wanahabari afisini mwake katika kaunti ya Busia, gavana huyo amesema Raila ni mwanadiplomasia ambaye atasaidia kutuliza hali nchini. Gavana huyo amedokeza kuwa kama viongozi wa chama cha ODM wanaunga mkono mazungumzo hayo, huku akiwataka viongozi wa kisiasa nchini kuwasikiza vijana wa kizazi kipya cha Gen Z na kutilia maanani matakwa yao, matamshi ambayo yameungwa mkono na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa.
Kiongozi wetu ameamua anataka kwenda kushughulikia Afrika mzima kama mwenyekiti wa African Union, na tulishasema tayari kama chama tunamuunga mkono kwa hayo maneno. Lakini kama bado yuko hapa na sisi lazima tujue kwamba yeye anaenda kuwa mwanadiplomasia mkubwa katika Afrika mzima, na ile machangio ambayo anatoa kama kiongozi wetu, akiwa bado ni kiongozi wetu hapa na kinara wetu, kwamba nchi ya Kenya tuweze kutatua shida zetu ambazo tuko nazo Kwa njia ya amani, kwa njia ya kusemezana, sisi tunasema tunamuunga mkono wale vijana wetu ambaye wametoa mapendekezo tofauti tofauti ambaye demokrasia yetu inakumbatia kwamba waweze pia kusikizwa, na wale ambao pia wanafaa kuwasikiza pia waweze kupeana ile solutions kwa yale mapendekezo ambayo vijana wetu wametoa.
Kutoka kaunti ya Busia, mtazamaji, hebu nikupeleke nchini Marekani. Idara ya ujasusi ya Marekani FBI imemtaja mshukiwa aliyemshambulia aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kuwa Thomas Matthew mwenye umri wa miaka 20. Trump alinusurika kuuawa baada yake kufyatuliwa risasi akihutubia mkutano wa hadhara. Tayari rais wa Marekani Joe Biden amekashifu tukio hilo akisema ukatili kama huo hauna nafasi katika taifa la Marekani. Haya yanajiri wakati kampeni za urais zikiwa zimeshika kasi nchini Marekani.
Dakika 6 tu baada ya kuanza hotuba yake mjini Butler, Pennsylvania, aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump akafyatuliwa risasi katika kile kimetajwa kama jaribio la kumtoa uhai.
Said, take a look what happened.
Milio ya risasi ilisikika, damu ikionekana usoni mwake na kwenye sikio lake la upande wa kulia. Na huku hali ya wasiwasi na purukushani ikitanda baina ya milio ya risasi, Trump alionekana akishika sikio lake kabla ya kuinama na kuzingirwa na maafisa wa usalama. Baadaye walinzi waliomuondoa jukwaani na kumpeleka kwenye gari lililokuwa karibu, kisha msafara ukaondoka. Akiondoka, Trump alionekana akiinua mkono wake kuonyesha ishara ya ushindi.
It's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old, and if you want to really see something that said, take a look at what happened.
Idara ya usalama wa rais huyo wa zamani imetoa taarifa ikisema Trump yuko salama. Kadhalika, kikosi chake cha kampeni kimethibitisha kuwa alikuwa akipokea matibabu katika kituo cha afya. Rais wa Marekani Joe Biden alipewa taarifa kuhusu tukio hilo na kulikashifu vikali tukio hilo, akisema uhalimu hauna nafasi katika taifa lililokuwa kidemokrasia kama Marekani.
There's no place in America for this kind of violence. It's sick. It's sick. It's one of the reasons why we have to unite this country. We cannot allow for this to be happening. We cannot be like this. We cannot condone this.
Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama vilevile amezungumzia tukio hilo kupitia ukurasa wake wa X. Nikinukuu, "Hakuna nafasi ya vurugu katika demokrasia yetu. Ingawa bado hatujajua kilichotokea, tunapaswa kushukuru kwa kuwa aliyekuwa Rais Trump hakuumia na tunapaswa kutumia wakati huu kujitolea kwa adabu na heshima katika siasa zetu. Michelle na mimi tunamtakia afueni ya haraka." Mwisho wa nukuu. Inasemekana aliyefyatua risasi hiyo aliuawa kwa mtutu wa bunduki papo hapo. Maafisa wa polisi wa Marekani FBI wametoa taarifa kuwa muhusika huyo anaitwa Thomas Matthew Crooks. FBI ikisema uchunguzi bado unaendelea ili kubaini kilichopelekea mshukiwa huyo kutekeleza jambo hilo.
We had what we're calling an assassination attempt against our former president, Donald Trump. It's still an active crime scene. As I mentioned, we have a number of agents on scene. We also are working closely with other federal agencies, our state partners, and our local police partners as well. We do not currently have an identified motive, although our investigators are working tirelessly to attempt to identify what that motive was.
Tukio hilo linajiri siku moja tu kabla ya kongamano kuu la chama cha Republican ambalo linatarajiwa kuanza siku ya Jumatatu, na Trump alikuwa anatarajiwa kutangazwa rasmi kuwa mgombea wa urais kabla ya uchaguzi wa Novemba mwaka huu. Hata hivyo, swali linaloibuka sasa ni je, shambulizi hili lilikuwa limepangwa kutoka kwa wapinzani wake au la? Mary Kyalo, Undugu TV.
Na mtazamaji, na kutoka kwa taarifa hiyo ambayo inamuhusu aliyekuwa rais wa Marekani aliyekuwa rais wa Marekani Trump. Sasa anachukua pumziko fupi, lakini kabla ya kuzama, hebu niangazie taarifa ama niangazie baadhi ya jumbe ambazo zimeweza kuingia hapa studioni. Namuona Adam Wanjala Baraza akiwa Gamwagi Gasheke, anasema watu wa kituo cha polisi, watu wanauawa karibu na kituo cha polisi. Hao maafisa wa Wachunguzwe ili chanzo cha mauaji ya watu hao yaweze kubainika. Mwingine anasema Undugu TV ni Wilson kutoka Narok, nashukuru viongozi wa Azimio kwa kukubali mazungumzo na serikali ya Rais Ruto. Mwingine anasema ujambo Undugu TV, mimi ni Simon Chumo kutoka Gamwege, Nandi County. Rais Ruto ni maneno tu, hakuna kutenda, ni kusema bila kazi, na ajue wajinga waliisha nchini. Na zama mtazamaji, nitakuwa naibuka na taarifa zaidi na kusii usiondoke.
Mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki sasa anamtaka Rais William Ruto kumrejesha aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki katika wizara hiyo. Akizungumza katika kanisa la PCEA Rubate, gavana huyo amesema uongozi wa kaunti, viongozi wa kidini na vijana wameunga mkono Kindiki kurejeshwa kama waziri wa usalama, akisisitiza kuwa kiongozi huyo alikuwa miongoni mwa mawaziri wachapakazi zaidi nchini. Gavana huyo vile vile ameunga mkono kuandaliwa kwa mazungumzo ya kitaifa ili kutoa mwelekeo wa taifa.
Sisi tukiwa watu wa Tharaka Nithi tungependa kuona mtu mmoja yule atasema kwamba Kithure Kindiki asipewe kazi kutoka Tharaka Nithi. Tungependa kumuona katika Tharaka Nithi, kwa sababu kama kiti ni yetu, tumeketi na viongozi, tumeongea, tumesema ni Kindiki. MCAs wameketi wakaongea, wakasema ni Kindiki. Kanisa, kama mmesema sio Kindiki, tuambieni tujue si Kindiki, kwa sababu niliposikiza watu wa kanisa pia wamesema ni nani?
Ni Kindiki. Kwa hivyo kama utatupatia kiti na tuko na imani utatupatia kiti katika Tharaka Nithi, sisi tunasema kiti irudishiwe nani? Kithure Kindiki. Na kiboko moja ikishapita madhambi imeisha. Kiboko ya polisi ilichapa na ikachapa Koome. Mbona mnataka kiboko ya polisi ichape Koome na ichape Kindiki? Kwani Kindiki ni polisi? Si Koome ndio polisi? Kama imechapa Koome, wachana na Kindiki. Lakini tungeomba opposition, mkubwa wa opposition awachane na Kindiki kwa sababu hakuna hatia amepatikana nayo na koti yoyote. Rais, kama Kindiki alifanya makosa, wewe ndio utatuambia kama amefanya makosa.
Na Wakristo wamehimizwa kujitolea kutumikia kazi ya Mwenyezi Mungu kama vile mtumishi wa Mungu Nehemia katika Biblia alivyojitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Akizungumza alipoongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Ngomeni iliyo eneo la Mtituni, kaunti ya Machakos, Reverend Canon David Kiongo alichukua fursa hiyo kuwahimiza Wakristo kujenga uhusiano mwema na Mungu ili wapate baraka zake. Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa eneo hilo la Mtituni, Joanna Munyao, alitoa wito kwa Rais William Ruto kuwachagua mawaziri watendakazi wala sio walio na kesi za ufisadi.
Katika kanisa la ABC Ngomeni, eneo la Mutituni, kaunti ya Machakos, mtumishi wa Mungu Reverend Canon Chengo aliongoza washiriki wa kanisa hili pamoja na wageni waalikwa katika ibada ya Jumapili na baadaye matozo ya harambee ya kujenga kanisa hili. Reverend Canon Chengo akichukua fursa hii kuhimiza Wakristo kujitolea kutumikia kazi ya Mungu kama vile mtumishi wa Mungu Nehemia katika Biblia alivyojitolea kufanya kazi ya Mungu. Canon Chengo alitoa wito kwa Wakristo kujenga uhusiano mwema na Mungu ili wapate baraka zake.
Sisi kama kanisa itabidi tujitume. Wewe kama Mkristo, engage yourself in God's work like Nehemiah. Tunapaswa kujituma kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Canon Chengo alitoa wito kwa Wakristo kujenga uhusiano mwema na Mungu ili wapate baraka zake.
Let us restore and rebuild our relationship with three people or four. Ili kazi ya Mungu uifanye kwa upendo, kwa furaha na kwa siri, ni lazima ujenge ushirikiano na Mungu. Wale wana ushirikiano mwema na Mungu wamehifadhiwa mahali pa kufurahia milele na milele na milele. How can you create your relationship with God? Jambo la kwanza, unajitambua wewe ni mwenye dhambi.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Mutituni Joanna Munyao na alihudhuria ibada hii alimpongeza Rais William Ruto kwa hatua aliyochukua kuvunja kamati la mawaziri, huku akimuhimiza kuwachagua mawaziri watendakazi wala sio waliofisadi.
Ningependa kusifu Gen Z kwa sababu sauti yao ilisikika na waliweza kuhakikisha ya kwamba serikali imewasikiza na kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto akaweza hata kuvunja baraza la mawaziri. Ni vizuri sasa hata kama ataunda baraza lingine ahakikishe wale ambao, na anajua watu wake vizuri na Wanakenya wanawajua, wale ambao ni wachapakazi na ambao wanaweza kufanya kazi, labda angeweza kuwapea nafasi waendelee na kuhudumia wananchi. Wale ambao ni wazembe na hawangeweza kufanya kazi, labda wengine ni corrupt, hao awaondoe.
Hata hivyo, mwakilishi wadi huyu akitoa wito kwa vijana Gen Z kutoharibu mali ya wengine wanapoendelea na maandamano yao.
Ningeomba wakati watu wanafanya maandamano, wanajaribu kufanya maandamano ya amani, kama vile tulishuhudia wengine wanavunja maduka, wengine wanapora mali ya Wakenya wenzao. Si vizuri kwa sababu tuliweza kuona companies zenye waliweza kuingia ama biashara ambazo waliweza kuingia, wengi wao wale ambao wameajiriwa, tuseme kwa supermarkets na kwingine, wengi wao ni wanarika ndio wameajiriwa. Na
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Wakazi wa kijiji cha Nyandwire katika kaunti ya Siaya wamelaumu serikali ya kaunti hiyo chini ya uongozi wa Gavana James Orengo kwa kutekeleza ama kutelekeza eneo hilo bila kuwapa huduma muhimu, hali ambayo imechangia pakubwa katika kuzorota kwa shughuli muhimu za uchukuzi. Wakazi hao wameandaa maandamano ya amani wakilalamikia hali mbaya ya usafiri katika eneo hilo, huku wakisema wanaoathirika zaidi ni wanawake na watoto. Mwanahabari wetu Alice Muthoki na taarifa hiyo.
Huku Wakenya wakiendelea kushinikiza uwajibikaji kutoka kwa maafisa serikalini, wakazi wa kijiji cha Nyandwir katika kaunti ya Siaya wamewasilisha malalamishi yao kwa serikali ya kaunti hiyo kutokana na ubovu wa barabara katika eneo hilo, huku wakidai kuwa wametengwa na serikali ya kaunti hiyo.
Sasa sisi tumekuwa neglected, barabara hakuna hata mtu ambaye anaweza kuja arekebishie sisi barabara. Na hapa ndani hapa unaona hapa Nyandwir iko hata watu wako na magari nini. Sasa hakuna gari inaweza ingia. Ukiwacha gari yako huko kwa barabara, ukiamka asubuhi unakuta spare parts imeibiwa. Na hapa Nyandwir tuko na shida. Mimi mwenyewe nimeenda kwa MC mara nyingi sana. Nimeandika mpaka memorandum mpaka Siaya County. Yeye ako na kopi, sisi tuko na kopi. Tafadhali sisi hatutaki ati barabara ya Lamu, watuwekee barabara ya kuingia kwa maboma. Hiyo peke yake.
Na enyewe tuko na shida ya barabara. Tunataka barabara, watoto hawawezi pita hii ambao watu walitengeneza na mkono. Sasa tunataka barabara, tumeshaenda mara nyingi na hakuna hata usaidizi. Hakuna usaidizi hata kidogo. Enyewe tunataka barabara, watoto waende shule, wakina mama ambao wako na mimba pia waende hospitali.
Shida letu ni barabara. Hatuna maendeleo kwa hii area yote. Hatuna barabara, tumekuwa neglected kuanzia administrative unit ukielekea political angle. Hawa wote wametuweka nyuma.
Miongoni mwa wakazi hao wanaolalama ni mzee wa kijiji hicho cha Nyandwir, Frederick Odhiambo. Odhiambo ameeleza baadhi ya changamoto ambazo wanapitia kutokana na ubovu wa barabara hiyo, huku akiilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kuzembea kazini.
Nasisitika sana kama serikali imekutupilia sisi mbali, hatuna barabara, hatuna maji mazuri ya kunywa. Watoto kila asubuhi tunabeba watoto kama wanaelekea shule. Hii ni shida gani?
Mwakilishi wodi wa eneo la Ugenya Magharibi, Oduor Odongo, amekiri kuwa barabara inayopaswa kutengenezwa si jambo geni kwake, hivyo basi wanafanya kadri ya uwezo wao ili barabara hiyo itengenezwe na kufunguliwa haraka iwezekanavyo.
I want to say that the road that in question is not new to me. I'm aware about the road. Sometimes back, I believe that I got a copy of the letter that was addressed to the governor. The villagers wrote a letter to the governor complaining about the road. It is not a new road that is supposed to be maintained. It's a road, a request of opening a new road. Therefore, I think our technocrats are on the ground. They are working on it. But there are some procedures that are supposed to be followed. And initially, when the road is being opened, surveyors must be involved, the department. And we should know where the road is supposed to be passing.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Shule ya upili ya wavulana ya Kerugoya iliyoko kaunti ya Kirinyaga inakadiria hasara kubwa baada ya mojawapo ya mabweni kuteketezwa moto usiku wa kuamkia leo. Moto huo ambao chanzo chake bado hakijajulikana umewaacha wanafunzi wengi katika hali ya kutamausha baada yao kupoteza mali ya thamani isiyokadirika. Kamishna wa kaunti hiyo Hussein Alaso amesema uchunguzi wa kubaini chanzo cha moto huu umeanzishwa na maasasi za usalama.
Shule ya wavulana ya Kerugoya katika kaunti ya Kirinyaga inakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza bweni moja ya shule hiyo usiku wa kuamkia leo. Imebainika kuwa hakuna mwanafunzi yeyote aliyejeruhiwa kutokana na moto huo, wazimamoto wakikiri kuwa mali ya thamani isiyojulikana imeteketea moto, wakisema walijaribu kadri ya uwezo wao kuiokoa ila haikuwezekana.
Hakuna mwanafunzi ambaye aliumia. Umeelewana?
Lakini nataka kuhakikishia wazazi wote wa Kerugoya Boys, Wasiwe na kutetemeka kwa sababu hakuna mtoto hata mmoja alikuwa kwa hii dormitory. So everything is safe, isipokuwa ni vitu zimechomeka vitu kadhaa.
Wazimamoto wamebaini kuwa walipashwa kuhusu mkasa huo na mtu aliyekuwa anapita barabarani na kuchukua hatua ya kuanza kuuzima, huku akiwahakikishia wazazi kutokuwa na wasiwasi kwa kuwa njia mwafaka za kuhakikisha wanafunzi wako katika hali inayofaa zinadumishwa.
Wakati wa jioni kuna mtu alikuwa akipita kwa barabara akatupigia simu akatuambia Kerugoya Boys ameona moshi mkubwa sana na watoto wako hapo kwa gate wanagonga gonga gate. Wakati tumesikia hivi hivyo na tunajua Kerugoya Boys ni shule kubwa na labda kuko na watoto huko ndani, tukakuja kama vile mnaona gari zote mbili tukakuja nazo tukaanza kupambana na hii moto. The good thing is hakuna hata mtoto mmoja ameugua, kwa sababu watoto wote walikuwa wamepanda juu kufanya studies, na kunaonekana kuna watoto ambao walibaki huku chini wakachoma hii dormitory, na kunaonekana kwa sababu ya mkutano ya mtihani ile walikuwa wanatakikana wafanye on Monday, hiyo ndio wamefanya wachome.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti ya Kirinyaga amewasihi walioathirika kuwa wavumilivu wakati ambao uchunguzi unaendelea kufanyika, huku akibaini kuwa anamuunga mkono mwalimu mkuu wa shule hiyo kuhakikisha usalama wa wanafunzi umedumishwa.
We assure you that they watalala safe. That's why we have come here. Tutahakikisha kwamba wanafunzi wamelala.
Where did the fire come from?
Too early to say where the fire came from. We are investigating. Officers on the team. Give us time please, tuchunguze tujue moto imetoka wapi na imeanzishwa na nini. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima tuwe muwe watulivu tafadhali. Kwa heshima.
Uchunguzi tumeanza na tutaendelea kuifanya mpaka tuone hiyo jerrycan walikuwa naye, ni lazima tuipate na tutatoka hapa tukiipata. Kwa hivyo uchunguzi unaendelea.
Triza Mwende, Undugu TV.
Sherehe za kutoa mahari ni moja kati ya tamaduni zinazozingatiwa sana na jamii ya Wakamba kama njia moja ya kuidumisha kupitia kufuata taratibu zinazofaa. Leo kwenye makala ya Undugu na Jamii tunaangazia moja ya sherehe za kutoa mahari ambayo hufanywa ya mwisho wakati wawili walio katika ndoa wamekomaa na kumaliza kuwalea wanao, sherehe inayojulikana kwa lugha ya Kikamba kama Ilute. Mwanahabari wetu Caro Christopher anasimulia zaidi kuhusu sherehe hiyo.
Katika eneo la Mutituni, kaunti ya Machakos, kwenye barabara ya kuelekea Kangundo, siku ya Jumamosi ungevutiwa na muziki, harufu ya chakula na mapambo ya maua yaliyoanzia kwenye lango la boma hili. Kama tunavyosema, mtaka cha mvunguni sharti ainame, wengi walisongea na kufika katika boma hili kujumuika na wanafamilia ya Shemasi Daniel Mutie kwenye sherehe iliyoandaliwa ya kutoa mahari ya mwisho kwa wazazi wa mchumba wake, kusherehekea pamoja, kula na kushukuru kwa safari yao ya ndoa ambayo imewachukua takriban miaka 68.
Yeye amenilea na amelea watoto wangu na wazazi wangu. Nikaona hiyo kazi amefanya ni mingi. Sina shukrani nyingine naweza kumfanyia ila kumfanyia sherehe awe star siku ya leo.
Kulingana na Shemasi Mutie, sherehe walioiandaa katika familia ya wazazi wa mke wake inajulikana kwa jina la Kikamba kama Ilute, sherehe ambayo hufanyika baada ya mwanamume kutoa mahari yote. Hii ndiyo sherehe ya mwisho iwapo wawili hao walio katika ndoa wamekomaa na kumaliza kuwalea watoto wao.
Kitu kimoja ni kuja kukaa na wazazi, na kama kuna mali pia ulibakisha wakati ulikuwa unaleta mbeo na ngasia, ndio hiyo nimekuambia ni kuja kukula na wao pamoja. Hata kuna kitu kinaitwa eruti, lakini kwanza wanafurahi.
Mary Mutie ambaye ndiye mkewe alisema kuwa iwapo wawili walio katika ndoa wangependa kufanya sherehe ya Ilute ni lazima wavumiliane katika ndoa.
Kama hesabu, wakitoa chuki na kiburi na kujumuisha upendo na umoja, wakielewa ya kwamba ndoa ni safari iliyo na changamoto si haba.
Mzee wangu akakuja kwetu tu, akasema ataleta elute, alafu ndio hii siku tutafurahi na tuimbe na tushukuru Mungu kwa sababu alitufikisha hiyo miaka.
Sherehe hii ambayo huzileta pamoja familia mbili huwa inaashiria umoja, upendo na kutoa shukurani kwa wazazi wa mwanamke kuonyesha ya kwamba ametumikia safari yake ya ndoa vilivyo na kukomaa kabisa. Sherehe ya Ilute, chakula hupikwa kwa wingi ili wale na kubakisha, hii ikiwa ndiyo sababu kubwa ya jina Ilute katika sherehe hiyo.
Dowry si punishment, ni appreciation. Na elute ni kuweka kando, inamaanisha watu wanakula mpaka wanaweka, waendelee na kula, ndio inaitwa elute, Kikamba elute, kuweka kando.
Kwa hivyo specific kitu kimoja ni uwe familia, watoto ni wakubwa, mumelea, wamefika mahali. Ni kama ndio ile mali ya kuonyesha bibi amekuwa machua.
Watoto wa wazazi hawa waliwapongeza sana wakiwatakia maisha mema, huku imani ikiwa iwapo watatunza ndoa zao watafanikiwa kufanya sherehe kama hiyo kwa wazazi wao baada ya kukomaa.
Mungu alipea babangu kitu mzuri. Actually kama si yeye hatungekuwa hivi tuko. Na tunaomba pia sisi hata siku moja Mungu atubariki tufike pale pia sisi tupate ya kumshukuru.
Actually I say congratulations na ninawatakia mema. It is my prayer ya kwamba siku moja nitaona sherehe kama hii yangu, mume wangu akiwa amepeleka, maana sijapeleka bado.
Aidha, wazazi hawa wawili ambao wamebarikiwa na watoto saba walitoa wito kwa wanarika wote na walio katika ndoa wazingatie kuonyeshana upendo na kutekeleza majukumu yao ya kifamilia kwa ushirikiano ili ndoa zao ziwe za kufaa.
Na pili, kwa wanaume wale wengine, hata kama marriage ni young as young it is, hata watoto moja pia upende bibi yako na upende watoto wako. Uwe very close with your kids. At the same time very close with your wife. Na kila mtu akiona weakness ya ule mwingine achukue hiyo nafasi ya kumuinua.
Mtu akipata bwana atunze bwana, akimtunza apende mambo yake yote.
Sherehe hii pia ilijumuisha baadhi ya wachungaji na waumini wa makanisa tofauti ikiwemo la Africa Brotherhood ili kufanikisha sherehe hiyo kwa maombi, nyimbo za sifa na shukurani kwa Mwenyezi Mungu.
Kila kazi ya mtumishi wa Mungu ni mzuri, neno la Mungu liwe kwanza.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Jamii.
Malizie kaunti ya Mombasa. Washikadau wa soka katika kaunti ya Mombasa wanamtaka mbunge wa EALA Suleiman Shahbal kutimiza ahadi yake ya kuthamini timu maalum ya Mombasa FC aliyoahidi ingewakilisha kaunti ya Mombasa. Wadau wao wameelezea kuwa kwa muda sasa hawajaweza kumfikia kwa njia ya simu, kwani amekuwa akipuuza simu zao hata baada yake kukosa kutimiza ahadi ya kufadhili timu hiyo kwa miaka 3. Sasa wanamtaka mbunge huyo kutekeleza ahadi hiyo, kwani itafaidi wachezaji wengi kutoka kaunti ya Mombasa.
Baadhi ya washikadau wa soka katika kaunti ya Mombasa sasa wanamsuta mbunge wa EALA Suleiman Shahbal kwa kile wanasema ni kudinda kutimiza ahadi yake kwa timu maalum ambayo ilitarajiwa kuwakilisha kaunti ya Mombasa.
One of the promise I think alisema kuwa ile cream team atachagua 25 atai maintain for 3 years, na if possible ata look for much higher tie ya at least iwe inacheza juu. Kwa hivyo hizi promise aliziweka hapa hapa kwenye uga. Shaona. Sasa nikasema nije nijitokeze kimasomaso na kuwaambia wananchi wote wa Republic of Kenya kuwa ile kitu ambayo mheshimiwa alipromise hajatimiza.
Inasemekana kuwa mbunge huyo wa EALA alianzisha mashindano ya shilingi milioni 1 iliyojumuisha timu 128 Za kaunti ya Mombasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Kombe hilo lilinyakuliwa na timu ya Likoni FC. Baadaye timu ya Mombasa FC iliasisiwa. Shahbal akiahidi kufadhili timu hiyo kwa miaka 3 kabla ya kusaka wafadhili ili kuendelea kufadhili kikosi hicho. Hata hivyo, mwenyekiti wa Mombasa FC Al-Amin Abdalla alijiuzulu kwa kuwa mbunge huyo wa EALA amekataa kufadhili timu hiyo wala kupokea simu zao.
Tangu tuwe nao it's almost one year. Imechukua almost one year, na ile cream team mpaka leo tunasumbuliwa sana, na yeye nimejaribu my level best ni kumtafuta kwa simu simpati, namtafuta kwa message anijibu. I think ni binadamu, labda aweza kuwa amesahau ama nini, lakini all efforts ambazo leo kama efforts zote nimezifanya na we were very patient kwa muda mrefu sana, kuwa sasa mpaka imekuwa mimi nikionekana kila pahali naulizwa what's happening.
Kocha wa timu hiyo Abdalla Boki amebaini alikuwa na wingi wa matumaini kwa timu ya Mombasa FC, ila sasa matumaini yake yamedidimia kabisa.
Matumaini yalikuwa makubwa sana na tulijituma, na especially hao vijana pia nao walipoteza muda wao wakifata ile program ambayo ilikuwa tumeipanga sisi, kuwa wakati fulani tutaanza trials zetu. Nafikiri tuliconduct hiyo trial hapa hapa katika uno uga wa Serani. Nafikiri tulitumia siku 3, na hapo pale line up wachezaji wengi sana, more than 200 players.
Wachezaji wa timu hiyo wamesalia kumwomba mbunge huyo kutekeleza ahadi yake kwao na kwamba hasiruhusu timu hiyo kufa kabla hata haijaanza. Aidha, wamedokeza kuwa kaunti ya Mombasa ina vipaji vingi vya soka, ingawaje vinapotea kwa sababu ya ukosefu wa fursa na ufadhili.
Wito wangu kwa mheshimiwa ukuwa tuomba aregeshe moyo wake kwa venye aling'ang'ana kwenye alitoka mpaka sasa, ajaribu tu aweze kumaliza pale penye ambapo alibakisha, kwa sababu tutamhitaji. Kuna maplayer wengi sana huko nje walikuwa wanamtumainia yeye ndo awe kama jicho letu la kwanza ama la mwisho kupata kutoka kwa poverty, kwa sababu si upande wa Mombasa tuko na talent, lakini talent zetu haziangaliwi kwa sababu tunajulikana Mombasa ni kwa starehe, ushaona. Lakini sisi kama wachezaji wa Mombasa, Mombasa kuna talent lakini zapotea tu hivyo hivyo kwa sababu ya viongozi wako, lakini viongozi wanaangalia mambo na siasa.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo, sasa umewadia wakati wa kuangazia jumbe zako. Namuona mmoja anasema, na waambia UDA wako na kiburi sana. Rais Ruto ameona kimeumana, ndiye anaanza tumepanga, tumetenga, tutafanya. Sisi wa Kenya tunataka vitendo. Ni Enoch Ombati akiwa Mathare North Area 4. Mwingine hapa anasema watakaoteuliwa kuwa mawaziri wawe wenye nidhamu na moyo wa uzalendo. Ni Saratas Makoha kutoka Ludodo Moi's Bridge, kaunti ya Kakamega. Mwingine anasema mimi ni Joel Moita, natazama vizuri nikiwa Oloipangit, Narok South. Rais Ruto aombe Mungu ili amwezeshe na aende kanisani kuomba sana. Mwingine anasema Undugu TV tunaomba rais arudishe Kindiki kwa kazi yake. Mimi ni Bwana Towet kutoka Oloipang, Narok South. Mwingine anasema Undugu TV ni Isaiah Kemboi nikiwa Gilgil, niko ndani ya Undugu Matukio. Na pengine wa mwisho mtazamaji hapa anasema hongera kwa rais, ni Shadi kutoka Narok. Undugu TV ni Victor kutoka Sanctuary Naivasha. Wale wanapigia Kindiki kura ya kurejeshwa, chenye kinaendelea Kenya hii waachie Gen Z wafanye kazi yao. Na wa mwisho kabisa anasema Undugu TV ni Good Luck Tobiko, niko Narok, rais asichague mawaziri ambao ni wanasiasa. Jumbe bado zipo mingi mtazamaji, lakini kwa kuwa muda umeweza kunipa kisogo, itabidi nimekamilishia hapa. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi, na kutakia usiku mwema. Kwaheri kwa sasa.